Sasa tunaendelea katika Kill Bill. Sasa binti anajitafuta, sakasogeza mkono saa ngapi asishikwe, akaona kamtego kamenasa. Sasa kumbe ni ule nyang'au wa muda mrefu alikuwa anamchekea chekea, taka kutapika. Aliminya, anategwa na huyo hapo. Yaani binti anashindwa kujiachia kwa sababu jamaa sio ensambo yani. Kwa hiyo anashindwa kumtega vizuri. Najua mtu kama hujampenda hujampenda tu. Ha? Na wako akaona mzigo mzee. Akagundua kumbe kaisha nasa. Alijua amekaa hapo muda mrefu afu jamaa hajanasa. Anajidai yuko busy. Ah, kumbe kaisha nasa eh? Hai. Yaani binti alijua jamaa yuko busy serious kweli kweli. Kumbe alikuwa anamlia rada bana. Hii minguo yenyewe sasa hivi laana tupu hii. Maana watu wanashauriwa wanawake kujistiri, kasura kabaki na viganja vya mikono. Ah. Sasa hivi jamani inakuwa sio poa. Akamsogelea karibu. Kuna wanawake wanajua kudatisha, naweza kakuendesha kama gari bovu. Binti baada ya kujua kwamba mwamba kaishazama kwenye mtego, kachukua kile kinywaji akanywa namna hiyo, kaacha midomo yake pale kwenye glasi, yani ile lipstick. Ya mate tu anameza mate kweli kweli. Wewe meza mate sana, laana suma kwa kakamuliwe damu. Hamna rangi utaacha ona. Yeye ilikuwa sasa ndo kama kuitwa. Anapoenda hapo jamaa lazima afate mzee. Wanasemaga oh, wanaloga. So wanaloga, kuna watu wana ufundi wa hatari. Yaani ni zaidi ya kimbola babangu. Wacha kabisa.
不好意思。
Oh, samahani. Watu wako busy. Jamaa akicheza leo atabakwa hapa. Kumbuka yuko kwenye kazi. Sasa akamnusisha hiyo dawa mzee. Binti akazimia, ikawa ndo kama bahati yani. Hiyo dawa ukiwekewa mzee lazima ulale. Jamaa yuko kwenye kazi. Sasa kazi yenyewe ni ngumu kweli kweli. Haya, basi baada ya pale sasa anatoka anashangaa binti kaenda wapi? Tayari kaishamvuta mtu wake pembeni. Kwa ajili ya kazi. Sasa jamaa anachungulia huku na huku haoni mtu. Patupu.
那谁呢？
Nini? Yuko wapi huyu?
胖子，
Ah, wewe ndio unakuja saizi hapa. Kazi imeshaisha kuanzia juzi, wewe ndio unakuja saizi hapa.
老丁，
Aise, niko serious eti.
怎么了？
Nini kinachoendelea? Mbea hamna. Mambo yameisha huko tayari.
我告诉你，那个胖子他要是不招，往死里打。什么？
Sasa tuko kwenye kazi na shangaa mtu kapotea tu ghafla.
这跟品味有啥关系？
Sasa mbona unalalamika namna hiyo?
哎呀，算了，
Sasa sitaki hata niseme kilichonikuta huko. Almanusura nifanywe. Yako anacheka tu.
那死胖子呢？
Sasa anafika huko anashangaa. Jamaa kumbe alishatekwa muda mrefu sana.
哎，还打吗？
Huyu ndio hivyo.
不能打了，
Tayari ishakuwa ilivyokuwa. Sasa haki ya nani? Mimi sijui chochote.
那
Mimi sina ubaya na mtu.
有什么没告诉我？
Ya swala hata usijali, si unataka vitu vizuri?
都说了，
Naomba tu mniachie.
你心眼最好了啊！
Mwanamke wangu anasubiri.
就饶了我！
Jamaa kumbe aliweza kumchukua.
死胖子，
Alialia nini mtoto wa kiume wewe? Tulia. Sasa tuliaje? Mke wangu yuko wapi?
我差点就……
Na wewe ulifanyaje na huyu? Eh? Sasa jamaa wako ana wivu kweli kweli.
把他交给你了。
Haya, basi binti akatoka, lakini jamaa ana wivu. Mzee baba adaye hapo chini analia.
被刺杀的37
Hapo kila mtu katoka na mtu wa wenzake, sema hamna kilichoendelea.
是送给竹内的告，
Haya, basi wakati Blue Phoenix alikuwa anafanya mazoezi na nini kujiweka mwili sawa, lakini wakati sasa wanataka kujua kwamba plani inayofuata ni ipi atakaweza kuongoza.
从国进行24小时的贴身。他们都在暗处，
Binti amepiga push up zimefika 62.
他们饭总要吃吧？能不能？
Anasema inaonekana kabisa kwamba kuna historia hapa ya kuvutia.
竹内的饮食都是
Mei Yang Feng anasema hii kazi ilikuwa ni ngumu sana, lakini nashukuru kwamba imeisha.
专门品，
Kwa sasa tuangalie kinachoweza kufuata ni kitu gani.
就直接
Mei Yang Feng kwake kazi ilikuwa ni ngumu, maana yani alikuwa na yani da, unajua kufanya kitu kwa mtu ambao umpendi, yani kidogo inakuwa ni noma, yani uweze ni maigizo ya hali ya juu.
哄来大埋了香没了色
Sasa kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya ulinzi kwa wale watu ambao ni waandishi wa habari, lakini pia kuna kazi nyingine ya ziada ambayo inatakiwa kuweza kufanyika.
了，那个日
Yani viongozi wanatakiwa kufa. Kuna kiongozi mpya ambaye tayari yuko pale katika kambi za wale Japsi ambao pia anatakiwa kufa.
都会
Maana wale waliopita walishakufa wote.
很久。
Sasa kuna kiongozi mwingine ameletwa, kwa na yeye pia wanahitaji kuweza kumaliza. Unaona eh?
这样吧，
Na sapoti kubwa ni waandishi wa habari ambao wanaweza kuwasapoti kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha kwamba zile taarifa zinasambazwa na nini na raia waweze kuelewa kile kinachoweza kuendelea.
带着我留那
Unajua mambo yalikuwa yanafanyika kisiasa, yani kimaneno tu, au sio bana? Yani kidemokrasia, maneno tu hivyo. Kwa hiyo nakuta wao Japsi pia walikuwa wanataka wawe na chama chao, na hawa China pia wana uongozi wao wa vyama vyao, lakini mwisho wa siku wale Japsi wanahitaji kuweza kuwatawala.
你好，
Umeona? Yaani ni sawa na uende kwa mtu afu utake nawe pia uwe na serikali yako.
间上房，
Yaani sio uwe na balozi wako wa kukuwakilisha pale, hapana. Yaani uwe na serikali yako kabisa. Iko hivyo.
那不是还有吗？
哦，那些已经预定出去了，要不给两位开两间3楼的小房？
我们就要2楼的上房。
不好意思。
Haya, basi hao walikuja hapa.
那就开一间吧。
Ya, sio kwamba tunahitaji kuweza kupata chumba. Hii hoteli ni hoteli ambayo ipo karibu kabisa na eneo ambapo wanahitaji kuweza kusoma ramani. Kwa hiyo ilibidi kuweza kuchukua hoteli ya karibu, hii itaweza kuwarahisishia mambo fulani fulani katika kazi zao.
欢迎光临。
Karibu sana.
对不起，
Binti alijikuta amepamiana na huyu jamaa, ila umwambe inaonekana kwamba kuna kitu hapa. Maana kuanzia mwanzo alipoweza kutoa heshima kule, inaonekana kabisa kwamba kuna kitu jamaa alikuwa anafuatilia. Sasa twende sambamba.
那你关得进了。
Sio mkaleta uzembe hapa eh.
我们正在努力寻找。
Asa mheshimiwa, samahani, ni kwamba mtu kapotea tu ghafla, lakini mpaka sasa hivi hatuna taarifa kwamba ni wapi alipo. Ila nadhani muda si mrefu kila kitu kitakuwa sawa.
原来大酒店东条又是酒店。
Ndio mheshimiwa, mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote.
别进去。
Wewe subiri.
竹内长官，
我
Mheshimiwa.
讲，
Sema.
发现酒店有可疑的人在。
Nadhani watu ambao nawatafuta nimewaona mahali. Haya.
刘公子一起去。
Muhimu ni kwamba kila mmoja inabidi kuweza kuwa makini, na sura zetu hazitakiwi kuweza kutambulika na mtu yoyote.
要是竹内那边发牌做暗号。
Sura yako inapoweza kutambulika, maana yake ni kwamba unakuwa unatuingiza na sisi wengine kwenye shida. Basi kuna picha binti aliweza kupewa, akawa ametoka pale.
做有品位的男人，
Sasa atoka akuta jamaa yako kavuta usingizi, yaani usingizi ule mzito kweli kweli. Mzee baba pembeni analia tu, analalamika kweli kweli.
做有品位的，做优质的男人，做有品位的男人。
Mheshimiwa huko ana kiti moto, kiti cha moto kweli kweli, kwa sababu anaotakiwa target ni yeye. Wenzake wameshakufa, sasa yeye kaletwa hapa. Ogopa. Na sehemu wengine washakufa, wewe ndio unaletwa hapa. Tena kwenye uwanja wa vita katika taifa la watu. Acha kabisa.
全起见，我决定今晚取消在运来大酒店的约会。
我建议不要取消，
Aambie mheshimiwa, naomba uweze kuniamini kazi nitaimaliza.
也是不需要取消。
Kila kitu kitakaa sawa.
我和
Hakuna jambo ambalo litakwenda kuwa tofauti.
没有任何危险，
Hakikisha kwamba anasimamia kila kitu vizuri.
做一个圈套，
Hakuna chochote ambacho kitaharibika mkuu.
一网打，
Naomba uweze kuniamini.
请交给我来处理，我只需要做一个小小的调整。
Halitoharibika jambo lolote mheshimiwa.
嗯，
Naomba imani yangu iwe kwako.
好，
Haya.
马上派人到他家里，
Akaambia kumbuka tu, utakapoweza kuzingua mimi napiga simu makao makuu natolewa.
人会打他。
Mzee baba anaogopa kufa huyu kweli kweli.